Bwana mtazamaji, Nakivona Sports TV, tupo maeneo ya katikati jiji la Dar es Salaam na hii ni Road to Kariakoo Derby tarehe 8, mchezo wa kwanza baina ya Simba na Yanga, Yanga akiwa nyumbani dhidi ya Simba baada ya ligi yetu kutoka viwango vya kwenda kwenye ligi nambari 4 barani Afrika. Mchezo wa kwanza kabisa unawakutanisha wakubwa hao wawili pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa katika pitapita tumeibuka kwa Dominic Salamba, mchambuzi wa boli ambaye yeye anakwenda kutupa nasaha na tafiti na uchambuzi kwenye maeneo mbalimbali. Ni nani ana nafasi zaidi ya kuwa na nafasi ya kupata ushindi tarehe 8, yeye anakwenda kutuhadithia. Mimi ni Sike Fred the Eli Capitano, alafu nyuma ya kamera yupo Madam Jackie. Bwana brother, safari yetu imeishia kwako. Na kikuu tathmini yako kuelekea tarehe 8, sikukuu ya mpira inakwenda kuti ambaye refari mpaka sasa hatujajua ni nani. Anasema maneno mengi, tunajua tutasikia tu, lakini kubwa kwa msimamo unavyouona wa ligi, klabu ya Yanga wakiwa kinara mpaka sasa alama 4 tofauti na klabu ya Simba nafasi ya pili. Lakini ukiacha hivyo, klabu ya Yanga amefunga magoli mengi kuliko klabu ya Simba, lakini pia Simba amefunga magoli machache kuliko klabu ya Yanga akiwa amefunga goli 8 bila shaka, na Simba Yanga kama goli 9 kama sijakosea. Msimu uliopita wakati mechi ya marudiano haikuwa katika hali hii, Simba alikuwa apigania ubingwa na Yanga, ilikuwa ni Azam katikati, juu yuko Yanga, nafasi tatu iko klabu ya Simba. Kwa namna unavyoona, kwa hizo namba nilizokutajia za points, magoli ya kufunga na vitu vinginevyo, tarehe 8 itakuwa ni mechi ya namna gani kwako?
Ni mechi ngumu kwa sababu hii ni mechi ambayo ndio inakwenda kutafsiri ubora na ukubwa wa ligi ya Tanzania. Leo unapozungumzia mpira wa Tanzania basi tutazungumzia Simba na Yanga. Ni mechi ambayo imechukua hisia za watu wengi. Ni mechi ambayo watu wanafurahi kupitiliza. Ni mechi ambayo kuna wakati watu wanapoteza uhai. Ni mechi ambayo watu wanapoteza kazi katika hizi timu. Ni mechi ambazo watu wanatumia kama ni sehemu ya kufanya kampeni za kuchaguliwa katika msimu unaokuja uongozi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo unapoiona hii mechi ndio imechukua vitu vyote ambavyo vinahusiana na mpira wa Tanzania. Leo ukiangalia uwepo wa hizi makampuni mbalimbali kuja kuwekeza katika soka letu, uwepo wa hizi media kubwa kama Azam na watu wengine wanawekeza kwa sababu ya Simba na Yanga. Ukizitoa timu hizi mbili hakuna ligi Tanzania. Kwa hiyo hawa ndio wameshikilia mpira. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo ukivichukua ukivijumlisha ndio unapata ile atmosphere, unapata ile joto la huu mchezo, na wakati mwingine kufanya kwamba kila siku uonekane kama ni mechi mpya. Yaani kabla Simba na Yanga unaweza ukaiona Yanga ni bora sana au Simba ni bora sana, ikawa imefunga sana, imeshinda magoli mengi, inacheza mpira mzuri, lakini ikifika tu Simba na Yanga kila kitu kina refresh, kinaanza upya. Kwa hiyo watu wote mnakuwa mpo kwenye hali moja wasiwasi. Kwa sababu nini? Kwa sababu kuna nyakati nyingi ambazo zilipita zikapelekea zikatoa uthibitisho kwamba si wakati wote ambao unaweza ukawa bora na ukapata matokeo. Tumeshuhudia huko nyuma Simba alikuwa bora sana sana, anachukua ubingwa manne mfululizo, lakini alikuwa na struggle kuwafunga Yanga. Naona katika Yanga ambayo ilikuwa inaitafuta. Naona, lakini Yanga uzuri wake katika ubora wake yeye amekuja tofauti, anawafunga Simba. Kwa hiyo bado kuna kitu ambacho inaendelea inapelekea mechi hii iweze kuwa ina mvuto wa kipekee. Kwa hiyo ni mechi kubwa kwa sababu ukubwa wake upo zaidi nje ya kiwanja kuliko kwenye pichi. Yaani wakati mwingine unaweza ukaenjoy kuiangalia mechi ya Yanga na Azam sasa ikichezwa kuliko kuangalia mechi ya Simba na Yanga ikichezwa. Au ukaenjoy mechi ya Simba na Singida ikichezwa kuliko mechi ya Simba na Yanga ikichezwa. Kwa sababu ni mechi ambayo imegusa zaidi nje ya kiwanja. Lakini kwa ndani ya kiwanja level yetu bado, na hapo ndio ambako nafikiri inapelekea tushindwe kuwa dabi namba 1 au namba 2 Afrika. Yaani ukizungumzia in terms of atmosphere unaweza kusema hata ni namba 1, yaani kama utaamua kufanya kweli search ukaona ile attention ya mchezo wenyewe ni moja. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekuzwa zaidi nje ya kiwanja kuliko kwenye pitch yenyewe. Yaani unachokipata mwisho wa siku akifanani na ile joto ambalo limeanza kutengenezwa ndani ya wiki au mwezi kabla ya mchezo. Yeah.
Tayari umesikia kwamba mchezo wetu ni katika dabi nambari 5 dunia Afrika. Ukitaja dabi zote bora, ni tano bora na sisi tumo au tutoi kwa namna yoyote. Lakini Dominic hapa amegusa kwamba nje ya uwanja ni joto la kuwaga ni kali sana vuguvugu lake, lakini wakati mwingine kwenye pitch panatuangusha kwenda kwenye zile dabi ya kwanza, ya pili ama ya tatu barani Afrika. Kwenye eneo la uwanjani sasa tuende kwenye pitch, ubora wa Yanga ulivyo na ubora wa Simba kwa sasa, tunakwenda kuiona mechi gani kwenye pitch, kwenye maanisha kwamba ubora wa walimu wao wawili na vikosi vyao ikoje?
Yaani ukizungumzia football, Yaani ukaacha miemko, yaani ukakaa tu ukaiangalia mpira, ukawa na elimu ndogo tu ya mpira, wala sio na elimu kubwa sana. Ukawa umefuatilia kuona mechi za Simba tokea mwanzo wa msimu huu. Katika mechi hizi 21, 22, walau ukawa umeangalia mechi 10 za Simba na ukaangalia hivyo mechi 10 za Yanga, the way timu zinavyocheza, bado Simba ni second team kwa Yanga. Bado huioni Simba ikipata matokeo dhidi ya Yanga. Yaani hiyo ndio reality. Yanga bado wako more advanced kwa namna timu inavyocheza, inavyoorganize mashambulizi, wanavyoweza kufunga, wanavyotengeneza nafasi, defense yao, pattern zao, yaani ni wako much more advanced compare na Simba. Kwa kama ingekuwa unakaa unafanya tu assessment au unafanya assessment yako nje ya kiwanja, ukiwa na walimu 10 ukawaambia fanya assessment, walimu wote wangesema Yanga inashinda. Hiyo ni kutokana na hata ila kwa sababu nimekuambia ni mechi ambayo inakuwa ina vitu vingi ndani yake. Unaweza kuona saizi Makela shaanza, wanatokea mpaka wazee wakongwe, wanazungumza mwamuzi huyu nini, huyu hatakiwi nani. Unapoona haya mazingira hayo ndio ambayo mara nyingi yanakwenda kuugeuza huu mchezo. Yaani hizo scenario hizo. Kuanza kuona pengine unamuona switches ya wao, unamuona si Aziki kwenye mechi nyingine usimuone yule kwa sababu tayari vinaingia vitu vingine nje. Kwa hiyo nafikiri mechi ambayo inaathiriwa zaidi na mambo mengi ya nje ya kiwanja. Pressure za waamuzi inaweza kuwa kubwa saa hizi, maana tumeona leo wamemtangaza Arajiga na atakuwa ni mwamuzi wa mchezo na wale wenzake wale wote. Kwa hiyo hizi pressure zinakuwa ni kubwa. Na kwa sababu ni mchezo ambao unapewa siku nyingi, unaweza kuona Simba mwisho mcheza lini, Yanga lini. Kwa hiyo kuna kama siku 5, 6, 7 mbele. Ndio mechi pekee ambayo inakuwa inapewa muda mrefu ili uweze kujiandaa. Tokea juma ngapi, Jumapili, Jumamosi sijui. Radio zote ukifungulia, sawa, vipindi vyao, ajenda kubwa ni nini? Ni Simba na Yanga. Yaani ndio bidhaa ambayo iko sokoni. Ukifungua asubuhi, radio, vituo vya radio, ukifungua usiku, ukienda kwa magazeti, kwa the whole week ni Simba na Yanga. Kinazungumzika hiki, huyu amemkataa huyu, imekaa hivi, huyu hivi, ndio hivyo. Kwa hiyo yale yote ndio anafanya mchezo wakati mwingine ushindwe kutabirika na watu kubakia kwamba Simba na Yanga haitabiriki. Unaelewa? Haina mwenyewe, ni mchezo wa 50-50, lakini sio kweli. Simba na Yanga sasa inatabirika kwa sababu ukiangalia katika siku za karibuni Simba amekuwa ni second team kwa Yanga, amefungwa mara 4 mfululizo, lakini pia hata sasa hizi ukiangalia katika hali ya kawaida Yanga wana faida ya ziada kuliko Simba, ingawaje haiwa guarantee kupata matokeo.
Dakika takriban 10 za hadidu rejea za uchambuzi na utafiti kutoka kwa mchambuzi wa boli Dominic Salamba. Amezungumza kwa uwazi kabisa kwamba huu ni mchezo ambao unaamuliwa zaidi na hisia zilizo nje ya uwanja na unaathiriwa zaidi na hisia zilizo nje ya uwanja, lakini kwenye pichi pia amegusia kwamba bado anaiona klabu ya Yanga ikiwa ni timu nambari 1, alafu Simba ni timu nambari 2, kwa maana ya kwamba bado kiufundi na kiubora na kwenye eneo la performance Yanga wanaizidi klabu ya Simba. Hayo ni mawazo na maoni ya Dominic Salamba. Ya kwako weka kwenye comment hapo kama umekubali alichokizungumza Dominic Salamba ama umekikataa. Maoni yako hayakatazwi. Lazima ya kwanza na washa ya pili.